Huwezi kuwa na haki yako mwenyewe, huwezi. Utajitahidi kukikucha saa 12 uwe na haki, kufikia saa 2 umeshakosea tena kwa mujibu wa sheria kabisa. Na ungejitahidi kwa sheria zako unazotunga mwenyewe kwamba uzitimize hizo ulizotengeneza mwenyewe, lakini sio zile za Wayahudi. Za Wayahudi ukila kitimoto nakwambia unatakiwa kupigwa mawe mpaka ufe. Ukiigusa nyama ya kitimoto kwa kidole unatengwa na watu muda wa siku 7. Unaweza. Na ukikosea moja umekosea zote. Kuna mtu atapatikana mwenye haki hapo? Haki haipatikani kwa kuacha kula nguruwe. Haki haipatikani kwa kuacha kula sungura. Haki haipatikani kwa kuacha kula samaki mwenye magamba. Haipatikani hapo. Unajua ninasema nini? Ninasema hivi. Haki haipatikani kwenye kitabu hiki. Hello? Haki haipatikani kwenye kitabu hiki. Watu wengi wanasemaga hiki kitabu ni neno la Mungu. Wanasemaga hivyo. Eti hili ni neno la Mungu hili. Hii. Hivi ni washamba kiasi gani? Neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Biblia ina nguvu. Si unavutia sigara kama kawaida tu hii. Neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Maana yake hivi. Biblia zote, serikali za kidunia na watawala wa dunia siku moja waje watangaze, na mimi nawaombea. Biblia zote zikusanywe zichomwe moto. Na mtu ukionekana una Biblia ndani yako unaenda jela miaka 30. Tuone kama kuna mtu atabaki na Biblia ndani. Tutapeleka wenyewe, mkuu, mwenyekiti. Ya kwangu ndio hii hapa, mimi sijui ya mke wangu. Hii hapa. Mimi simo. Mambo ya mavitabu meusi haya mimi simo baba. Miaka 30 mimi niache familia yangu. Mimi simo. Si lolote. Neno sio Biblia. Woo! Yesu ndiye wa kwanza na wa mwisho. Yeye ndiye neno lililo hai. Kifo na mauti vilishindwa kwa neno. Halo? Dhambi zote na hukumu zote na mashitaka yote kwa neno zilifutwa.
Usikose kufuatilia vipindi mbalimbali vya Saa ya Neema na Kweli live kupitia YouTube kwa jina moja tu la Saa ya Neema TV. Ni rahisi tu, search Saa ya Neema TV. Kumbuka kusubscribe ili kupata mafundisho zaidi. Hii ni Saa ya Neema TV. TV. TV.